Ni Jumatatu ya tarehe 29 mwezi wa 6 2022. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacob Martin na narusha matangazo haya leo ni Idi Lugendo. Na nikukumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa ukipakua application ya TimesMajira. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kuu inasema Chadema wazidi kumvaa Spika Tulia, lakini Majaliwa ataka usimamizi wa fedha za halmashauri na wanaojifanya mawakala wa Freemason mbaroni, lakini pia CDF azidi kuzindua miradi ya lala salama. Ukijipatia nakala yako hii ya Majira, basi utaweza kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Nimekaa katika gazeti Mwananchi Tanzania, habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema Majaliwa aonya vigogo wapigaji, lakini mafuriko ya watalii da Arusha, nao Chadema kina Mdee kortini tena, nao TPDC kujenga vituo vya gesi kwa magari. Ukijipatia nakala yako hii Mwananchi, basi utaweza kusoma habari hizi kwa ukamilifu zaidi. Katika gazeti Uhuru kweli daima, fursa za kiuchumi haijapata kutokea, lakini neema vijiji vyote kupata umeme Disemba. Majaliwa taja idadi waliohama Loliondo. Habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Uhuru ukweli daima. Katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Tanzania yazidi kuchanua kiuchumi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini Majaliwa atoa maagizo 9 fedha halmashauri, naye Mwigulu asema si rahisi mafisadi kupenya msamaha uwekezaji. Ukijipatia nakala yako hii ya Habari Leo, basi utaweza kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii, serikali ya bariki kusamehe kodi ni kwa walipaji mahiri, hoja kinzani zaibuliwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Mbunge ashtukia jambo idadi ya watalii mapato, lakini polisi anasa watuhumiwa wa utapeli mtandaoni. Basi jipatie nakala yako hii ya Nipashe na utaweza kusoma habari hizi kwa ukamilifu zaidi. Katika gazeti wa Machinga, msipotoshe Ngorongoro wa hama kwa hiari, Loliondo hakuna anayehama, lakini nchi imeanza kufunguka tena, naye Rais Samia afanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Lakini shirika la Posta Tanzania kusafirisha sampuli za kibiolojia. Kujipatia nakala yako hii ya Wamachinga, basi utaweza kusoma habari hizo kwa undani zaidi. Na katika kurasa za mbele nimalize na gazeti Jamvi la Habari, Majaliwa awapa rungu mamea wenye viti halmashauri, lakini Rais Samia afanya uteuzi 7. Habari inaendelea pia katika ukurasa wa 5. Lakini zimeanza kulipa ni ziara za Rais Samia nje ya nchi na utengenezaji wa filamu ya Tanzania The Royal Tour. Lakini hoteli za kitalii Dar es Salaam, Arusha, Zanzibar za Afrika wageni na uwekezaji wa ndani, mauzo ya nje yapaa kwa kasi ya ajabu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. 23 wakamatwa kwa uhalifu wa mtandaoni, ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na niendelee katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pazia ligi kuu NBC kufungwa leo. Rais wa FIFA awapongeza Yanga kutoa ubingwa. Katika gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani, liwalo na liwe hesabu kibao za vidole za tawala kambini, lakini Mayele mpole gumzo Yanga kumaliza kibabe. Lakini haya sasa chuma hiki hapa, na Nabi asema moto unakuja. Ukijipatia nakala yako ya Mwanaspoti, basi utaweza kusoma habari hizo kwa ukamilifu zaidi. Uhuru kweli daima, timu 5 kusuka au kunyoa, lakini Mabeyo apiga debe uwanja mpya wa gofu. Katika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ligi kuu 2022-2023 kuanza Agosti 17, lakini ligi kuu inaisha na utamu wake. Nime katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, pazia ligi kuu kufungwa leo. Habari ndio katika ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika gazeti wa Machinga, bodi ligi kuu itangaza ratiba ngao ya hisani na ligi, lakini Manara asema Yanga imewahi kuchukua ubingwa wa ligi mara 3 bila kufungwa. Na nimalize na gazeti Jamvi la Habari katika kurasa za michezo na burudani. Ligi kuu msimu mpya kuanza Agosti 17, lakini rasmi sema Mserbia kocha mpya Simba, lakini Nabi apiga marufuku wachezaji kuendeleza sherehe.
Ukijipatia nakala yako hii ya Jamvi la Habari, basi utaweza kusoma habari hizi kwa ukamilifu zaidi. Na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Ukijipatia nakala hizo, basi utaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Na nikukumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa ukipakua application ya Times Majira. Mimi ni Jacqueline Martin na arusha matangazo haya ni Idi Lugendo, na nikutakia siku njema.